Ya mbinguni. Tuwe watu wapya. Njoo Roho, njoo Roho, njoo Roho.
Kinachosema shughulikia mambo yanayokuzuia kustawi kiroho na kimwili, ili ulifikie kusudi ulilokusudiwa na Mungu hapa duniani. Shughulikia mambo yanayokuzuia kustawi kiroho na kimwili, ili ulifikie kusudi, uifikie sababu. Naposema kusudi ulilokusudiwa na Mungu, ile sababu ya Mungu kukuumba. Hakuna aliyeko duniani kwa bahati mbaya, kuna sababu imemleta duniani. Bwana asifiwe sana. Na tunaongozwa na Zaburi ya 92 mstari ule wa 12 hadi mstari wa 15. Zaburi ya 92 mstari ule wa 12 hadi mstari wa 15. Na tumekuwa na mfululizo wa kujifunza hapa. Tumeona vitu vingi ambavyo vinahitaji kushughulikiwa ili vituruhusu kupokea ustawi katika maisha yetu. Na siku ya jana nimezungumza kwa habari ya jambo linaloitwa tabia. Mwambie mwenzako tabia. Nikakuonyesha namna ambavyo tabia yako inaweza kuwa sababu ya maisha yako kukosa ustawi. Nikakuonyesha namna ambavyo tabia inaweza kukunyima maendeleo. Nikakuonyesha namna ambavyo tabia yako inaweza kukupishanisha na watu wa maana kwenye maisha. Bwana asifiwe. Na nikasema tabia yako ni ufunguo wa maisha. Na nikasema wewe mzazi, wafundishe watoto wako kwa habari ya tabia njema. Usiwaachie walimu shuleni kufundisha tabia njema. Walimu kazi yao ni kufundisha masomo. Habari ya tabia iwe njema au mbaya, hiyo kazi amekabidhiwa mzazi, baba na mama. Bwana asifiwe sana. Na leo tunaendelea na jambo lingine. Jambo lingine. Kumbuka tunazungumzia shughulikia mambo yanayokuzuia kustawi. Jambo lingine ambalo tunaendelea leo linaitwa watu unaoambatana nao au marafiki. Jambo lingine ambalo linaweza kukuzuia usistawi kwenye maisha yako kiroho na kimwili ni aina ya watu unaoambatana nao au marafiki. Aina ya watu unaoambatana nao, ulioshikamana nao, uliowapa kuwa sehemu ya maisha yako, wanaweza kuwa sababu ya maisha yako kutokustawi. Watu unaoambatana nao, watu ulioshikamana nao, marafiki zako.
Bwana asifiwe. Niseme hivi, ni muhimu kuwa na watu katika maisha, lakini si kila mtu ni muhimu kwenye maisha yako. Narudia tena, narudia tena, naongea kwa upole ili unisikilize vizuri. Pointi hizi muhimu sana. Ni muhimu kuwa na maisha, kuwa na watu katika maisha. Ni muhimu kuwa na watu katika, lakini si kila mtu ni muhimu katika maisha yako. Jambo la pili, ni muhimu kuwa na rafiki au marafiki katika maisha, lakini si kila rafiki ni muhimu katika maisha yako. Ni muhimu kuwa na rafiki. Utakuwa na rafiki wa shuleni, rafiki wa kanisani, rafiki wa nyumbani, rafiki wa kwenye biashara, rafiki wa chuoni. Hivyo ni muhimu, huwezi kwepa, lakini si kila rafiki ni muhimu kwa maisha yako. Wako watu ukiwaruhusu waingie kuwa marafiki, wanaweza kuwa sababu ya maisha yako kuharibika. Wanaweza kuwa sababu ya maisha yako kukosa ustawi. Haijalishi umesoma mpaka wapi, ukikosea katika watu wa kuambatana nao, imekula kwako. Haijalishi umeokoka, ukikosea watu wa kushikamana nao wanaweza kuvuruga hata huo wokovu wako wote. Haijalishi una huduma kubwa namna gani, vipawa vingi namna gani, ukikosea katika aina ya watu wa kuambatana nao, wanaweza kuwa sababu ya kuzima hata hivyo vipawa, ukabaki kama mtu asiye na vipawa. Mguse mwenzako, mwambie aina ya watu, alafu mwambie una aina gani ya watu. Watu unaoambatana nao wana uwezo mkubwa wa kuruhusu ustawi au kuharibu ustawi wa maisha yako. Inategemea aina ya watu ulioshikamana nao. Wana uwezo mkubwa watu, marafiki, wa kufanya ustawi, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kufanya usistawi. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua mtu sahihi katika maisha yako. Kama watu wanaweza kuwa sababu ya maisha yako kuharibika au maisha yako kufanikiwa, basi ni muhimu kuchagua aina ya watu, kuchagua watu sahihi. Na semaga na wapendwa wengi wa Kristo wengi au watu wengi Wanaweza kujua ujuzi mkubwa wa kuchagua vitu vingine, kuchagua nguo, kuchagua mke, kuchagua mume, kuchagua shamba, kuchagua aina ya nyumba, kuchagua mifugo, kuchagua biashara. Lakini si wengi wanajua umuhimu wa kuchagua watu sahihi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Chagua mtu sahihi, na mtu sahihi hapimwi kwa ukabila, kwamba kwa sababu ni Msambaa mwenzangu. Sikiliza, anaweza akawa Msambaa mwenzako, lakini sio sahihi kwa maisha yako. Anaweza akawa Mpare mwenzako, lakini ni kizuizi cha ustawi wa maisha yako. Wala mtu sahihi hapimwi kwa udhehebu au dini. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Mtu sahihi hapimwi kwa udhehebu wala udini. Naomba pale nyuma kuwe na mzee wa kanisa au mhudumu, ili asipoteze hizi pointi. Watu wanavyoingia, watu wanahama, wananiacha, wanaangalia watu. Na adui anaweza kutumia hii mbinu kuwahamisha watu. Ndio maana saa ya sifa utaona hiyo movement ya watu, lakini saa ya neno unaona movement za watoto, za watu, ili mtu asipokee neno la maarifa la kwenda kumsaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu sahihi hapimwi kwa udhehebu wala udini, kwamba ni Mluteri mwenzako. Anaweza akawa Mluteri mwenzako, lakini sio sahihi kwa maisha yako. Anaweza akawa Mkristo mwenzako, lakini asiwe sahihi kwa maisha yako. Kama ni hivyo, uwe na uhakika una kazi ya kuingia mbele za Bwana kumwomba Bwana, nikutanishe na watu sahihi katika maisha yangu. Una kazi ya kuombea watoto wako wakienda shule, Bwana awakutanishe na watu sahihi kwa ustawi wa elimu zao. Mwanafunzi anaweza kukutana na aina ya rafiki, huyo rafiki akawa sababu ya tabia ya huyo mwanafunzi kuharibika, akawa sababu ya kufeli masomo. Si kwamba hasomi, huenda anasoma sana, lakini aina ya rafiki, aina ya watu walioambatana nao wamekuwa sababu ya kushindwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kumwomba Mungu. Kama unahitaji kufanya biashara na mtu, muombe Mungu akupe mtu sahihi atakayekuwa sababu ya hiyo biashara yako kufanikiwa na kuendelea. Kwa jambo lolote liwe la kiroho au la kimwili kawaida, unahitaji watu kwenye maisha, lakini watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza unahitaji watu kwenye maisha, lakini watu sahihi. Unaweza ukawa na watu wengi kwenye maisha ukasema mimi ni mtu wa watu, lakini ukakuta hakuna wa kukusaidia hata huyu. Na wewe mwenyewe piga picha tu watu ulionao, marafiki ulionao. Mimi kuna saa naingia kwenye simu, kuna namba nafuta, kuna magrupu naondoka, kwa sababu nagundua haya magrupu nikiendelea yataharibu kile cha thamani nilicho nacho. Kuna majina Nafuta kwa usalama wa nilichokibeba. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Kwa hiyo unahitaji watu kwenye maisha, lakini si kila mtu unamhitaji kwenye maisha. Mwambie mwenzako unahitaji watu sahihi. Mkumbushe tena unahitaji watu sahihi. Kwa hiyo pima tu kwenye aina ya marafiki zako ulionao. Ukigundua kuna mtu ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu, hajakusaidia kiroho, hajakusaidia kiuchumi, hajakusaidia kimaendeleo ya kawaida, muulize mwenzako, huyo rafiki ni wa nini kwako? Kila mkionana anaumbea, kila mkikutana kama sikaachwa nani? Kashaachwa, nilikuambia. Alafu unajivuna sema nina rafiki yangu. Nawaambiaga wamama na wadada, lazima ujue kutofautisha shosti na shoti. Kama umekaa mwanamke na mdada, mwambie mwenzako ujue kutofautisha shosti na shoti. Unaweza ukaambatana na shoti kwenye maisha yako na ukajivunia, jamani, shoo, kumbe ni shoti. Bwana asifiwe. Unaweza ukaambatana na mtu ukasema ni mshikaji wangu. Wa baba vijana, huyu nani? Asiye mshikaji wangu kinyama. Lazima ujue tofauti ya mshikaji na mshikaki. Bwana asifiwe. Nakwambia hivi, kuna watu wengi sana wamestaki kwenye maisha, wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu ya aina ya watu walioshikamana nao. Huduma nyingi za watu zimekwama, wana vipawa vikubwa, wamekwama kusonga mbele kwa sababu ya aina ya watu walioshikamana nao. Kuna watu ukiwa nao kwenye maisha, baraka za Mungu hazikufikii. Kuna watu ukiwa nao kwenye maisha wanakuwa kama kivuli, wanakuwa kama kizuizi cha mvua ya baraka kutoka kwa Mungu aliye hai. Labda nikupe mfano huu. Ukienda kule shambani, kama yale mashamba ya kule porini, kuna aina ya miti. Huo mti ukiwepo eneo la shamba, ukiotesha kitu chochote hapo chini kinaota, lakini hakizai. Kuna aina hiyo miti, ukiotesha kama ni maharage, ni mahindi, yataota tena, yanaweza kuwa ya kwanza kuota kwa sababu ya kivuli. Yataota, lakini kwenye kuzaa utakuta ni muhindi umetoa na umechanua na mbelembele kabisa, umetoa na kamhindi kake, lakini hakana punje. Kwa nini? Ile mbegu iko chini ya mti, kwa mvua ikinyesha inanyeshea mti, alafu mti unanyeshea mmea matone. Bwana asifiwe. Lakini pia ule mti unazuia vitamini vya jua katika ule mmea. Kwa utaona mahindi mengine ya pembeni yamebeba mahindi mawili mawili, lakini yale yameishia kuwa marefu mpaka juu, lakini hayana. Kuna aina ya watu ukiwa nao kwenye Maisha wanakuwa kama huo mti. Ukijiangalia ni kama unaenda, ni kama unakuwa, ni kama unasonga mbele, ni kama unazaa, lakini hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Ili ufanikiwe, ili uzae matunda, lazima hao watu waliokaa kwako kama miti inayokuzuia uachane nao. Nakwambia hivi, kuna mtu usipoachana naye maisha yako yatabaki kama yalivyo. Si kwamba sio mtu wa Mungu, ni wa Mungu, lakini sio sahihi kwa ajili yako. Watu wote ni wa Mungu, lakini si watu wote ni wa kwako. Kwa hiyo chunguza aina ya watu ulio nao kwenye maisha, aina ya marafiki, wale watu ambao wako kwenye maisha yako ni aina inayokuletea maisha gani? Bwana asifiwe. Mithali 13:20. Mithali 13:20.
Mithali 13:20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Ndiyo. Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima, shikamana pamoja na wenye hekima, kaa pamoja na wenye hekima, fanya kazi pamoja na wenye hekima, ambatana pamoja na wenye hekima, panga mambo pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Oh, kumbe kwa sababu ya mtu mwenye hekima na wewe unapata hekima. Alafu anasema bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Muulize mwenzako, una marafiki wenye hekima au wapumbavu? Ili ustawi, anasema enenda pamoja na wenye hekima. Hivi unajua kuna watu ni walevi leo, ulevi wao umetokana na marafiki waliokutana nao. Huyu mtu alilelewa vizuri na mama yake na baba yake na akaongozwa vizuri, lakini alipokutana na marafiki fulani, leo utakuta ni mlevi wa kutupa, lakini chanzo rafiki. Leo kuna mtu ni mvuta sigara, alikoanzia ni marafiki walimwambia niwashie, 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 mpaka leo hawezi lala bila kuvuta. Bwana asifiwe. Enenda pamoja na wenye hekima. Sikiliza, rafiki au mtu unayeambatana naye ana nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa haraka kuliko wazazi waliokuzaa. Ana nguvu kubwa ya kugeuza tabia yako kuliko wazazi waliokuzaa. Ana nguvu kubwa ya kugeuza kuvaa kwako kuliko wazazi waliokuzaa. Anaweza kubadilisha kuongea kwako kuliko wazazi waliokuzaa na kukulea. Ana nguvu kubwa sana rafiki. Kama ana nguvu kubwa hivyo, uwe na uhakika una kazi ya kuchagua watu. Hivi unajua kwenda hata leo hiyo ndoa inayokusumbua, huyo mume si kwamba ulimchagua. Yaani haukumchagua wewe, Yako akakuunganisha kwenye mkesha wa Krismasi, ukabebwa. Kulipokucha ulienda kwenye mkesha ukiwa ukoo fulani, kulipokucha umeamka umebadilishiwa ukoo. Kwa Krismasi unailia kwenye ukoo mwingine, alafu anatuma mtu anasema tizabawa. Sema mkamate huyo mwizi. Yaani mwizi anajitambulisha kabisa, tumefanya nini? Tumeiba. Tia pingu, peleka polisi. Lakini wewe sababu ya kuwa naye mpaka leo anakutesa, lakini kama umevaa kiatu kinachobana, unapambana, oh, ni kaiawana, oh. Huwezi kwenda kwenu, lakini sababu ya hiyo ndoa ulishikamana na watu fulani, wakawa marafiki, wakakushawishi, wakakuingiza mahali ambako leo unajuta. Wewe hata mke uliye naye hukumchagua, ulikutana na masela. Wewe tulia, wewe kuna mtoto yuko hapo Mlungui, ni ngoma imetulia. Na wakakusaidia kubeba, wakawa kiriku chako. Wewe ukafika tu nyumbani, basi imeisha. Aina ya watu unaoshikamana nao, hata ukiwa mtumishi wa Mungu, nisikilize, hata kama umeokoka wewe ni muombaji, ili ustawi kwenye huduma yako ya maombi unahitaji kuchagua watu sahihi. Na usahihi wa mtu hautaupima kwa sababu ananena kwa lugha. Anaweza akanena kwa lugha, lakini lugha isiyokusaidia wewe. Yaani usipime mtu aliyeokoka kwa kunena. Mambo zako kuna lugha za kutengeneza. Nilichukua kijana mmoja pale mjini Arusha, nikaenda naye kwenye huduma Singida, kwenye mkutano wa Injili kule Singida, tukawa tunafundisha Singida kule. Na siku ya Ijumaa kulikuwa na maombi ya kuombea kila mtu, tunamgusa kichwa, anapita kwenye mstari, tunamwombea kila mmoja. Sasa nilipoona mkutano ni mkubwa na watu wanapita, niko peke yangu, nikamwambia yule ndugu, shika microphone ili watu waje mistari mingapi? Miwili. Ili wewe uombe Bwana. Kwa hiyo akawa anaomba, nikamwambia watu tengeneza mistari miwili, wakawa wanakuja kwa mistari miwili. Katikati ya maombi nikiwa naomba, nikawa nanena kwa lugha, nguvu za Mungu zimetufunika pale, nikawa naomba nanena kwa lugha. Unajua watu waliposikia nanena kwa lugha, wakamwacha yule ndugu anayeomba Kiswahili, wote wakanielekea mimi. Sababu wanaamini anayenena kwa lugha ndio ana power. Sasa yule ndugu alipoona wateja wamemkimbia wanakuja wote kwangu, akajiongeza. Mwambie mwenzako akajiongeza. Sasa amejiongezaje? Akasema huku ni Singida, hakuna anayenisikia. Kwa hiyo akaanza kuongea kinyumbani kwenye maombi. Na tulipoondoka Arusha hatujaulizana makabila, kwamba mwenzangu kabila gani, kumbe ni kabila langu, wote ni kabila hili. Kwa hiyo akaanza kwenye microphone, akaanza kuomba, oh, yako itamba itamba. Watu waliposikia hivi wakarudi kwenye mstari, waombewe na yako itamba itamba. Sasa nikawa nasikia kwenye speaker, lakini katikati ya uwepo Nasema tu Mungu wangu, huyo Roho Mtakatifu kutoka Same huyo Roho. Nikawa nimevumilia tu. Nikaongea naye tukifika hotelini. Ndio tunakolala. Kwa hiyo akahudumia watu kweli, amekazana, povu inamtoka. Yavo izamba izamba. Amedownload lugha tu. Tukamaliza huduma, tukafika hotelini, nikamwambia ndugu, kabla hatujaingia hotelini kupumzika, hebu niambie ile yavo izamba izamba. Akaniambia kwani ulielewa? Kaambia sana. Yeye amewaambia watu kesho asubuhi asubuhi kuna nini? Hajasema. Kwa hiyo hata kama umeokoka, usimpime mlokole mwenzako kwa kunena. Kuna watu wamejiunga na vikundi vya maombi wakafia huko huko ndani. Kwa hiyo ni kazi ya kumwomba Mungu kwamba Mungu, kama unavyonilisha na kuninywesha, nipe watu sahihi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema enenda pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia, ataumia. Tafuta watu sahihi. Lakini pia saa nyingine tamani kujua marafiki wa watoto wako. Mtoto akikwambia rafiki yangu fulani, naenda kulala kwa rafiki yangu fulani, naenda kufanya tuition kwa rafiki fulani, tunaenda sokoni na rafiki fulani, usimwache tu, fuatilia rafiki huyo ni wa rangi gani na sampuli gani, asije akawa sababu ya kuharibu mtoto. Bwana asifiwe sana. Fuatilia kwa makini. Wewe kama ni baba, fuatilia marafiki wa mtoto wako pia. Rafiki anaweza kuingiza dosari kwenye ndoa yako. Fuatilia huyo anayekwambia ni shoga yangu, tunaenda sijui wapi, amenipigia simu, anatoka nje anaongea naye. Fuatilia huyo rafiki ni wa namna gani, ili asije kuharibu ustawi wa maisha yenu kiroho na kimwili. Mithali 22, 24 na 25. Mithali mlango wa 22 mstari wa 24 na 25.
Mithali 22 mstari wa 24 na 25 anasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Usifanye urafiki. Anazungumza aina tabia zilizoko kwa baadhi ya marafiki. Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya rafiki, lakini pia na tabia ya huyo rafiki. Anasema usifanye urafiki na mtu wa ghadhabu nyingi, wa hasira nyingi. Anasema ili usije ukajipatia nafsi yako mtego. Kwa nini ujipatie mtego? Anasema kwa sababu rafiki ana nguvu ya kubadilisha maisha. Anasema kuna uwezekano wa wewe kujifunza njia zake. Si umesikia hapo? Anasema usije ukajifunza njia zake, usije ukarithi tabia zake, asije akaharibu maisha yako.
Urafiki na kila mtu. Usiruhusu kila mtu awe sehemu ya maisha yako. Kuna watu wanafaa kuwa kwako Watanzania wenzako tu. Sio, umenielewa? Ni hivi, kuna mtu itoshe kuwa Mtanzania mwenzako tu, sio lazima awe rafiki yako. Kuna mtu inatosha kuwa tu Mkristo mwenzangu, lakini sio lazima awe sehemu ya maisha yangu. Yuko mtu itoshe tu kwamba ni Msambaa mwenzangu, tutaongea Kisambaa kabisa, lakini sio lazima awe sehemu ya maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie una watu wa namna gani na wamekusaidia nini? Ngoja nikupe mfano huu. Kuna siku nilipanda gari hizi ndogo za mjini, tunasema daladala. Nikapanda hiyo daladala kutoka mjini Arusha, nikawa naelekea mahali panaitwa Moshono kule Arusha. Kwa hiyo nilipoingia kwenye ile haisi, wale watu wa ile haisi kumbe wakawa wananijua. Kwa hiyo wakawa wananiita, Pastor, mchungaji, njoo upande hii ya mbele mbele, yani ya kuwahi. Na mimi nikawahi nikaingia kwa sababu nilikuwa na haraka, lakini haikuwa na watu kule ndani wengi. Nilikuwepo mimi na mama mmoja pekee. Kwa hiyo safari ikaanza, tukaondoka, gari ikagongwa nga, tukaondoka. Tukafika kituo kinaitwa Fire. Tulipofika hapo Fire, tukakuta vijana kama watano hivi, watano kama sita. Wakasimamisha ile haisi, na kabla haijasimama wakadandia, wakaingia kwenye haisi, haisi ikaendelea. Tukafika mbele mahali panaitwa Mafao au Christ Church. Kuna kituo pale. Nikamwona dereva na konda wanakonyezana. Walipokonyezana, konda akashuka akaingia chini ya gari. Ona watu walivyonisikiliza kwa makini. Wakaingia chini ya nini? Ya gari. Alafu nikasikia konda anasema kanyaga, anakanyaga juu, achia, kanyaga. Nikamuuliza dereva, vipi, kuna shida? Ili kama gari imeharibika tupande gari. Dereva akanikonyeza akaniambia, pasta, kausha. Na mimi ni nani nibishane na konda? Nikakausha, kakalala tu. Baada ya dakika kama 5 hivi, nikaona wale vijana waliodandia haisi wakaanza kushuka mmoja mmoja. Wakamwambia dereva, oi oi, baadaye basi arifu, baadaye mani, baadaye mani. Wakaondoka zao vyo, wakatafuta haisi nyingine wakadandia, wakaondoka. Alafu konda akatoka kule chini ya gari akapanda, akagonga gari pa, safari ikaendelea. Sasa nikawa na swali ndani yangu, nini kimetokea? Baadaye nikamwambia konda, hebu niambie kulikuwa na shida gani? Akasema, pasta, wewe hujui, mjini mipango. Kanisa, mipango gani mmefanya mmetuchelewesha? Akasema, sikiliza, hao majamaa wameingia kwenye haisi sio abiria. Manake ni wale watu wa stendi, wale ambao hawalipagi nauli, wanadandia tu. Kwa hiyo akatumia Kiswahili fulani akasema, sio abiria, ni mang'ombe tu. Na akasema Ningewapakia abiria wenye nauli wangeona gari imejaa, kumbe imejaa mang'ombe. Nikajifunza kitu cha kiroho. Kumbe unaweza ukaruhusu watu wengi kwenye maisha yako, ukafikiri una marafiki, una watu wa kukusaidia, kumbe ni mguse mwenzako, una marafiki au mang'ombe? Wakanifundisha kitu kikubwa sana. Unaweza kuwa na watu wamejaa kwenye maisha yako, unasema nina watu, shughuli ni watu, lakini kumbe ni watu wanaokwamisha kustawi kwako. Kumbe ni watu wanaoharibu maisha yako. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako una marafiki au mang'ombe? Sasa ni ng'ombe, sio lazima alie moo. Huenda anavaa kitenge kama wewe, mnasali kanisa moja kama wewe, lakini huyo mtu kwa uwepo wake kwenye maisha yako ni kizuizi cha mafanikio yako. Katika ombi muhimu kwenye maisha ya mwanadamu, ombi muhimu, muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi. Ombi muhimu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwambie wenzako ombi muhimu sana. Wewe ni binti, usisahau hilo ombi muhimu, kwamba Mungu kwenye ubinti wangu, ili nivuke salama, utukuzwe kwenye ubinti wangu, utunze heshima yangu na wazazi wangu, nikutanishe na watu sahihi. Wewe ni kijana wa kiume, ili uvuke salama kwenye ujana wako na umtukuze Mungu kwenye ujana wako. Liko ombi muhimu sana la kumwomba Bwana kwamba Mungu kwenye ujana wangu nikutanishe na watu sahihi. Wewe ni mama umeolewa kwenye boma, kwenye ukoo, mwambie Mungu, ili ndoa yangu iwe na ustawi iendelee. Mimi sijui, siwezi kupima watu sana, lakini ni ombi langu nikutanishe na watu sahihi. Nikienda kushoto nikutane na watu sahihi, nikienda kulia niwakute watu sahihi, nikienda mbele nikutane na watu sahihi, nikienda pande zote za dunia nikutanishe na watu sahihi, maana watanifanya niwe sahihi. Bwana asifiwe. Watu sahihi watakufanya uishi kwa usahihi, uamue kwa usahihi, uabudu kwa usahihi, tabia yako iwe sahihi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya tena. Wewe ni mwanafunzi, umefaulu, unaenda shule ya sekondari mahali. Ombi mojawapo muhimu, mwambie Mungu, kwenye ile shule ninapoenda kidato cha kwanza, najua wako wanafunzi wengi, sijui wametoka wapi, lakini Mungu, wale watu ambao utanipa kuwa nao kwa kipindi chote cha masomo ya sekondari, nikutanishe na watu sahihi, niepushe na mang'ombe. Bwana asifiwe. Unaenda chuo, sikiliza, unajua kuna watu wamelelewa vizuri, walipoenda chuo wakaharibikia huko chuo. Kilichotokea, ameenda chuo akakutana na watu wasio sahihi, Fundisha vitu visivyo sahihi. Hatua yote unayoipiga ujue huko kwenye hiyo hatua kuna watu. Kama kuna watu kwenye kila hatua, muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi kwenye kila hatua. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikwambie hivi, kama hivi wachungaji wanavyohamishwa, ametoka usharika huko kaenda usharika fulani, katoka kanisa hili kaenda kanisa fulani. Ni ombi muhimu sana kwamba naenda anahamishiwa usharika wa shule. Wako washarika wengi, lakini kwenye maono ulioweka ndani yangu kama mchungaji, kama mwinjilisti, nitengenezee timu ya wazee wa kanisa, timu ya kamati ambayo ni ya watu sahihi. La sivyo unaenda unaharibikiwa, wanakukwamisha. Si kila mchungaji aliyeondoka vibaya kwenye usharika amefanya ubaya. Wengine walikutanishwa na watu wasio sahihi, walikutanishwa na baraza la wazee lisilo sahihi, likamwelekeza isivyo. Unajua wazee ndio baraza la mawaziri eti kwenye nchi. Ukikosea hapo, na ndio maana nawaambiaga tusichague hawa wazee kwa kuangalia sura, tumuombe nani? Usiseme tu tukimchagua yule anaweza kukazia mchango. Anaweza kuwa vizuri kwenye mchango, lakini akawa kifo cha kanisa. Ukishikamana naye kwenye jua atakuwa na wewe, kwenye mvua atakuwa na wewe, una hela atakuwa na wewe, hauna hela atakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye rafiki wa pekee, na ukishikamana na Yesu akawa rafiki namba moja, atakuunganisha na marafiki wazuri. Bwana asifiwe. Shida ya watu wengi, wametafuta watu wawe marafiki, lakini wamemwacha Yesu rafiki aliye wa kweli. Leo nakupa shauri, mpe Yesu nafasi kwenye maisha yako, awe rafiki wa karibu, ili akukutanishe na watu sahihi, lakini akupangulie watu wasio sahihi. Na tutafanya maombi hapa. Kuna watu wasio sahihi kwenye maisha yako, Mungu atawaondoa. Sasa usishangae kukutana na mtu akakusonya tu bila sababu. Unakutana na ukiona hivyo ujue mambo imetiki. Na utaanza kuona hatua zako zikienda mbele. Utaanza kuona maisha yako yakifanikiwa. Kwa nini? Wale watu waliokuwa vizuizi wanaondoka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Wataondoka si kwa maana kwamba wataondoka Tanzania, si kwa maana kwamba wataondoka kijijini kwako, watakuwepo, lakini watapukutika kwenye maisha yako, watakuacha uende, watakuacha usonge mbele. Na wengine huenda wakakuchukia, wakasema unajifanya umekuwa rafiki yangu miaka mingi, sasa hivi unajifanya, nakwambia nitakunyoosha, nitakuonyesha. Wakianza hiyo vita, usiipigane hiyo vita. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, asante kuniondolea Alshababu kwenye maisha yangu. Alafu ukatoe sadaka madhabahuni. Tena ukatoe sadaka ya siri, sio lazima itangazwe. Sadaka ya nini? Ya siri. Hakuna mtu ataichukua. Toa hata siku ya katikati. Au kuna watu wanaiba sadaka huko? Au kwa watu wote wameokoka na mbinguni wanakaa siti ya mbele.
Sasa baada ya semina hii mtu aibe sadaka aone. Baada ya semina hii, msisahau hili neno, baada ya semina hii atakayeiba sadaka tutamshuhudia wote, maanake Mungu atamweka peupe kabisa. Mbona ameshangilia sana mchungaji wa watu? Kwani kuna hao watu huku jamani? Niliwahi kufundisha hili somo mahali fulani, madhara ya kula vitu vya madhabahuni, na nikawa naongea, nikafundisha, nikawa nazungumza na wazee wa kanisa mahali fulani kule Meru kule. Sasa kumbe kuna wazee wa kanisa ni tabia yao, yaani wakiwa kwenye zamu wao, wakiwa kwenye zamu yao lazima wapige dili. Wako kwenye zamu yao. Kwa hiyo nikawa nafundisha, nikaeleza madhara, wakapuuza. Wao hawakusikiliza, wakasema cha we. Nikamaliza. Jumapili iliyofuata ilikuwa zamu yao, wakaenda kuhesabu sadaka, wakajigaia mtoza. Walipomaliza walianza kuzichapa ngumi wenyewe hapo ofisini, pigana pigana, wakapigana mpaka watu, jamani, ni nini? Ni wamekuja watatu hivi, kafanyaje? Kanizulumu. Kakudhulumu nini? Mgao. Wameparuana na mmoja alikuwa wa kike, kaparua mwenzake. Sio mama wakipigana lazima kwaruwe na kucha. Kwa hiyo watu wote wakagundua ilikuwa timu kabambe ya kuiba sadaka madhabahuni. Na mchungaji alikuwa mzuri kweli, akasema na hii nayo ni dhambi mojawapo ya watu kutengwa kundi. Kwa akawatenga kundi. Sijui kama wamesharudi au bado. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako aina ya watu unaoambatana nao inaweza kuruhusu ufanikiwe au usifanikiwe.
Naweza kuruhusu ufanikiwe au usifanikiwe.
Tusimame.
Amen.
Yaani mchungaji una washirika wazuri. Yu peke, Yesu wajua, ajua shida, aweza, hapana, yu peke, yu peke. Inua mikono tena. Yesu ni rafiki yetu, akae mbinguni. Hutuombea kwa Baba, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha. Imba tena, Yesu ni rafiki yetu tena. Akae mbinguni. Mbinu iliyotumika kwa Samsoni ili wasipate nguvu zake, wakamuunganisha na Delila. Delila akambembeleza mpaka akajua asili ya nguvu. Rafiki anaweza akaua nguvu ya maombi.
Ndani yako ukabaki mkavu. Na mchana wakati naomba kwa ajili ya somo hili, Mungu alinionyesha watu ambao wamekuwa wakavu kiroho kwa sababu ya aina ya watu.
Kweli kweli. Asante Yesu.
Wamekuwa wakame sana kwenye mambo ya kiroho.
Oh,
Hawa watu Mungu aliachilia nguvu kubwa ya kimaombi ndani yao, lakini marafiki wamekausha hiyo nguvu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Wengine huenda wameachana na wake zao na waume zao ni kwa sababu ya marafiki. Malaika yuko hapa, malaika wa Mungu anatusaidia. Kila aliko mtu wa Mungu hapa aliyeshughulikiwa na aina ya rafiki, huyo mtu ambaye shetani alimuunganisha na marafiki wabaya wakaharibu maisha yake, popote aliko, nataka huyu mtu afunguliwe.
Asante Yesu.
Nataka huyo mtu popote afunguliwe.
Bwana unaweza.
Wameharibu maisha yake ya kiroho, wameharibu maisha yake ya kimwili, wameharibu tabia yake, wamevundoa nguvu ya Mungu ndani. Popote aliko huyo rafiki aliyeunganishwa naye kipepo kwa nguvu za giza, huyo rafiki wa kipepo aliyeletwa na shetani kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu achia haraka na washa moto, na washa moto kila mahali, kila mahali ni moto. Rafiki wa kipepo aondoke kwenye maisha yako.
Asante.
Rafiki aliyetumwa na shetani kwenye maisha yako,
Asante Yesu.
kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, huyo rafiki na uharibifu waliosababisha ndani yako lazima ukuachie, lazima ukuachie, ndio, lazima ukuachie.
Asante. Bwana unaweza.
Na mapepo aliyoachilia ndani yako lazima yateketee moto, yateketee kwa moto, kwa moto, kwa moto, yaachie maisha yako leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, tusikae kimya.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Kila rafiki aliyetumwa kwenye maisha yako na ulimwengu wa giza akawa sababu ya maisha yako kuharibika, maisha yako kusimama yakakosa kwenda mbele, kwa jina la Yesu Kristo, achia
kwa jina popote pale, kwa ajili ya kuharibu maisha ya watoto wa popote ulipokamata, achia kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo yenye uwezo na mamlaka ikapite ikasambaratishe marafiki waovu wote kwa jina la Yesu Kristo, marafiki pepo na majini, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu mkita kuondoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina
kila rafiki aliyeharibu kustawi kwako. Ndio, ndio, ninakuamuru ewe pepo uliyetumwa ndani ya binti, toka, toka! Marafiki wabaya kwenye maisha yako na watoto wako. Mungu wangu, wewe rafiki uliyeingiza vitu vya kichawi ndani ya maisha ya huyu mtu, kwa jina la Yesu, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu.
moto, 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 toka, achia maisha ya mtu huyo, achia maisha ya wamama, achia maisha ya wababa, achia maisha ya watoto, achia ufahamu wao, achia popote pale ulipokamata, achia, achia roho ya uharibifu, marafiki waharibifu, popote pale ulipokamata, popote pale, kwa jina la Yesu Kristo,
Kila rafiki aliyeharibu ustawi, anayeharibu maisha yako leo, kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo huyo rafiki lazima akuachie.
toka, funga milango zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote pale ulipokamata, mwachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya
Huyo rafiki na uchawi wake na mamlaka yake, toka! Nasema toka. Pokeeni mtoto, pokeeni mtoto. Rafiki aliyeharibu maisha yako, aliyeingiza jini ndani yako, aliyeingiza jini ndani yako, moja, mbili, tatu, ni moto, ni moto, achia haraka, haraka, toka, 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 achia, ni moto,
Yesu, damu ya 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 Yesu pita katika kila kona, damu ya Yesu yenye uwezo na mamlaka, damu ya Yesu Kristo,
ni moto. Marafiki Shetani anaweza kutuma rafiki
Achia uchumi wao, achia vipawa vyao, achia hatima ya maisha yao kwa jina la Yesu, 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 kwa
wa kuharibu maisha yako, rafiki wa kipepo aliyetumwa kwenye maisha yako. Toka, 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 kimbia, toka, achia. Rafiki wa kipepo aliyetumwa kuharibu maisha yako, toka, achia, toka, achia.
jina la Kwa jina la Yesu.
Marafiki waliotumwa na shetani
Achia popote pale ulipojificha, popote pale ulipojificha, tunakufichua, tunakufichua.
kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu,
Damu ya Yesu inakufichua kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina
kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu. Marafiki wa kipepo, marafiki wa kipepo walioharibu maisha yako, waliokamata nyota yako, wamefanikiwa kwenye nyota yako, wamekamata nyota yako.
la Yesu.
Achia nyota, achia nyota. Naombea nyota kila mahali, nyota iliyokamatwa, nyota iliyokamatwa iachiliwe, iachiliwe popote. Nyota iliyokamatwa, nyota ya mwanamke, nyota ya mwanaume iliyokamatwa na rafiki, iachiliwe sasa.
Moto, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyota, nyota iliyoshikiliwa
Marafiki wabaya,
na marafiki wa kipepo, na marafiki wa kipepo, hiyo nyota yako iachiliwe sasa kwa jina la Yesu.
marafiki wa chini na achia kwa jina la Yesu. Popote pale uliposhikilia maisha ya mama huyo, popote pale uliposhikilia maisha ya kijana huyo, popote pale uliposhikilia maisha ya mwanamke huyo, achia, mwachie.
Nyota ya kwako iliyokamatwa na aina ya rafiki iachiliwe, iachiliwe. Nyota yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe binti.
Huna mamlaka yoyote, huna hati miliki, huna hati miliki ya kumiliki, huna mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Uwezo wako wa kiakili wamekutumia magonjwa, toka, toka pepo, toka, achia, toka, achia, achia nyota yake
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia hatima ya maisha yake, achia uchumi wake, uchumi wake, hatima yake
leo, leo, ndio, ndio, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kimbia, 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 achia maisha yake haraka, achia marafiki waliotumwa kuharibu maisha yake, toka, achia, toka, achia haraka.
Maana hapa Roho Mtakatifu asante, maana tukuza Yesu mahali hapa.
Marafiki wabaya
Utukufu wa Bwana umejaa, uwepo wa Bwana uko mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
waliotumwa ili maisha yako yakose ustawi,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ilipoka pale msalabani inatosha kutuletea ukombozi kwa jina la Yesu.
marafiki wabaya wote kwenye maisha yako binti, mapepo waliokutumia, waliokuwekea, achia leo hao marafiki wabaya walioletwa na adui kwenye maisha yako ili wakuharibie maisha yako, toka kwa jina la Yesu.
Tunaona kuletwa yao ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mapepo, sio hekalu la majini, kwa jina la Yesu, sio hekalu la kuzimu, mizimu, mapepo, majini ya kila aina, kila roho za kuzimu
Kila rafiki mbaya aliye yako kuharibu maisha yako, kuharibu maisha yako, aondoke leo, aondoke leo. Ndio mapepo yote, mapepo yote, kimbia, toka, achia, toka, achia haraka.
nakemea, tunaharibu na kuteketeza madhabahu zote za kuzimu, madhabahu za kipepo zote Bwana tunazivuruga na kuziharibu.
Kila mtu mbaya aliyetumwa kushambulia maisha yako, kushambulia ustawi wako, kushambulia maisha yako, rafiki wabaya wakuachie leo, wakuachie leo kwa jina la Yesu.
Zile antena zao tunaziharibu, roho za kiwakala mahali hapa kwa jina la Yesu, roho za kiwakala, mawakala wa kuzimu, mawakala wa kuzimu, mawakala wa kipepo hawana mamlaka mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 popote pale uliposhikilia, achia.
Marafiki wabaya kwenye maisha yako, mapepo na mizimu iliyopata nafasi kupitia marafiki wabaya, toka, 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 achia maisha. Marafiki wabaya
Tunavunja madhabahu zote, madhabahu za kipepo, madhabahu za majini, madhabahu za kuzimu, tunaziharibu zile antena zao Bwana walizoziunganisha nazo tunaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mnaoitumia nyota ya huyu mtu kupitia majini mlioyatumia, naichomoa pete ya majini mliyomvalisha. Jini mahaba, jini mahaba, kimbia, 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 achia.
Popote pale
Umeingia kupitia rafiki, achia maisha yake haraka, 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 haraka. Moto na ilikuwa moto, na ilikuwa moto, nyota, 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 achia, ni moto
tunaharibu hizo anga, tunaharibu hizo connection, tunaharibu kila wazo la adui alilowekwa nafasi ya nini, nafasi ya tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kila rafiki wa uharibifu aliyetumwa kwako,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ikanene mema mahali hapa, damu ya Yesu ikalete ukombozi, damu ya Yesu ikalete ukombozi, Ikalete ukombozi mahali hapa.
rafiki wa uchawi aliyetumwa kwako,
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inatosha.
Akaharibu kila nguvu iliyotumwa kupitia rafiki ikaharibu huduma yako.
Ikalete ukombozi mahali hapa, ikaweke watu huru kwa jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu, kimbia!
Ukaharibu kila kazi ya adui, kila kazi ya adui, mizimu, majini hayana nafasi mahali hapa, hayana nafasi mahali hapa.
Mizimu yote, achia utumishi wake, achia huduma yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza
Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Piga kelele na kuondoka. Jini, una mamlaka ya kukaa katika madhabahu yetu kwa jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Mwachia binti, nguvu za giza, nguvu za giza zikuachie binti.
Huna mamlaka ya kumiliki, huna mamlaka ya kumiliki mahali hapa. Enyi roho za majini na mapepo, vijana za kila aina, kwa jina la Yesu, roho za roho za roho za uwakala, roho za ushirikina hapa, ya kuogopea, lazima ulete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes, marafiki wabaya waliokamata maisha yako, waliokamata maisha yako, waliokamata akili yako, kimbia, kimbia, toka, achia, toka, achia maisha yako, toka, toka, hiyo mizimu ndani yake, toka. Mama, majini yote, roho za kichawi, toka, achia, toka, achia haraka.
Bwana, maana unaweza. Asante Yesu, maana wewe ni mshindi kama yote. Asante Bwana Yesu, pokea sifa na heshima matakatifu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza uponyaji wako, uponyaji wako. Endelea kuomba, usishangae.
Sifa na utukufu ni za kwako e Bwana.
Kuomba ni muhimu kuliko unavyoshangaa.
Pokea sifa na heshima, maana Bwana unaweza. Kafungue watoto wako, asiwepo hata mmoja ataondoka na pepo mahali hapa, asiwepo hata mmoja Bwana wa kuondoka na jini lililojificha popote pale, lililojificha popote pale Bwana, roho za uchafuzi na uharibifu popote pale zilipojificha, zikafichuliwe, zikafichuliwe, zikafichuliwe kwa damu ya Yesu, zikafichuliwe na nguvu ya Bwana.
Kwa jina la Yesu. Rafiki aliyeharibu maisha yako, aliyechangia kuharibu maisha yako kwa sababu ya roho iliyoko ndani yako, nakemea leo, achia maisha yake. Huyo rafiki wa kipepo, toka, achia, toka, achia leo.
Popote pale pepo lilipojificha, popote pale jini lilipojificha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, roho za kiwakala, roho za kiwakala, madhabahu za kuzimu, madhabahu za
Moja, mbili, tatu, toka, toka pepo, toka pepo, achia huyu binti, achia huyu mtoto, naachilia moto, moto, haya mateso mnayoletea ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. We pepo kimbia, we pepo joka, kimbia, achia, kimbia, achia ufalme wa giza wote,
tunaharibu kila kazi ya adui, tunaharibu kila kazi ya adui, tunaharibu kila kazi ya adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu, tunavunja na kuharibu kazi zote za adui, roho za kiwakala, tena za kipepo tunavivunja, kila mawasiliano ya kuzimu tunaharibu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
kuachia maisha yake, nguvu za giza kwenye maisha yako zilizoingia kupitia marafiki, kupitia marafiki wasio sahihi, marafiki ambao ni wabaya. Natangaza uponyaji wa kwako, natangaza neema juu yako, natangaza kustawi kwako, natangaza kibali chako, natangaza leo,
Roho wa uzima, roho wa uzima, roho wa uhuru, roho ya ukombozi ikatamalaki mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ewe pepo, kwa huyu mtoto, ewe pepo, ewe pepo, kimbia, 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 achia leo kwa jina la Yesu.
Hakuna pepo wala jini itakaa mahali hapa katika uwepo wa Bwana. Mahali hapa pana uwepo wa Bwana, mahali hapa hakuna roho ya mauti itatamalaki mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hii pete, hii pete ya uharibifu, ya uharibifu, ya uharibifu, naivua leo kwenye maisha yake sasa.
Hakuna roho ya uchungu, roho za uchungu hazikai mahali hapa katika uwepo wa Bwana. Yesu yuko kazini, anafanya kazi. Nguvu ya Mungu inatenda kazi mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikalete kila aina ya mawasiliano media na vyombo vya habari vya kuzimu, inaharibu miundombinu ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Wakaachie, wakaachie, mwachie huyo mama, mwachie huyo baba, mwachie huyo kijana, mwachie huyo mtoto kwa jina la Yesu.
Nazungumza na ufalme wa majini uliotumwa kwenye maisha ya binti
Roho ya mauti haina mamlaka mahali hapa, roho ya uchungu haina mahali hapa, roho ya uharibifu haina mamlaka mahali hapa kwa jina la Yesu.
ili waharibu akili yake. Ewe mzimu, ewe mzimu, ewe mzimu, panda ondoka, panda ondoka, ewe mzimu, kimbia, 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 nalipua moto ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani yake, toka, achia
Achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu wao, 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 achia ufahamu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya! Asante Bwana, asante Bwana Yesu, maana unaweza.
Kila kilichofanyika
Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema.
cha ufalme wa giza, ufalme wa kichawi, moja, mbili, tatu, kimbia, kimbia, ewe jini, kimbia, toka, achia, toka, achia, wewe jini uliyetaka majoka, kimbia, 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 achia maisha yake haraka, achia maisha yake haraka,
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wewe Bwana Yesu umedhihirishwa ili uvunjike zote moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu ukashuke mahali hapa, ukateketeze kazi za adui, ukaharibu kazi za adui, ukaharibu kazi za adui Bwana, ukaharibu kazi za adui kwa jina la Yesu, kwa
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Huyo binti amenunuliwa kwa damu ya Yesu, amekombolewa kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Huna mamlaka na maisha ya huwezi kumtamalaki. Huyo amenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Hiyo mamlaka iliyokushikilia, hiyo mamlaka iliyokushikilia ikuachie leo, na achilia nguvu ya Bwana ikutawale sasa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo na majini, achia ufahamu wa watu hawa. Roho ya mauti, huna mamlaka mahali hapa. Roho ya uharibifu, achia ufahamu, achia ufahamu.
Marafiki wabaya, marafiki wabaya, marafiki wabaya walioharibu maisha yako, walioharibu huduma yako, huduma yako, huduma yako, vipawa vyako, vipawa vyako, marafiki waliotumwa na shetani kwako wakaharibu maisha yako.
Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchumba jina la Yesu, jina la Yesu, mwachie, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie majini, majini, mapepo, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, popote ulipokamata, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka juu ya maisha yake pepo, huna mamlaka juu ya maisha yake wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, wewe subiani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la damu ya Yesu, mahali hapa, damu ya Yesu inafika mahali hapa, damu ya Yesu, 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 toka, toka, mwachie popote ulipokamata, achia ufahamu wake, achia kifua chake, achia, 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 piga kelele, ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ufalme wa giza, ufalme wa mapepo, ufalme wa majini, 1, 2, 3, hayakimbia, achia maisha haraka, mwachie binti, mwachie binti, roho za mizimu zote zote zote, teketea, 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 achia maisha yake, teketea.
Mwachie huyo binti, mwachie, mwachie popote pale ulipokamata, popote ulipokamata, popote ulipokamata, achia, popote ulipokamata, achia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu ya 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 Yesu, roho, roho ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunavunja hilo pepo, hilo pepo ndani yake, hilo pepo ndani yako. Yes, yes. Wewe jini uliyemkamata huyu binti lazima afunguliwe leo. Mtumia majini ili asisaidie familia yake, asisaidie ndugu zake.
Ewe jini, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kimbia, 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 achia maisha yake haraka kwa jina la Yesu.
Huna mamlaka ya kumiliki maisha.
Kila ufalme wa giza,
Maisha yake yamenunuliwa kwa damu ya Yesu.
kila ufalme wa giza,
Hadaiwi chochote, adui humdai chochote huyo binti, humdai chochote huyo mama, humdai chochote huyo baba.
kila ufalme wa giza, uachie maisha ya watu.
Amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia ufahamu wake, achia uchumi wake, achia vipawa vyake.
Ufalme wa giza. 1, 2, 3, paza sauti, ondoka, kimbia.
Kwa jina la Yesu, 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 tii na kuondoka haraka.
Nguvu za giza zilizotumwa kupitia marafiki, kupitia marafiki, nguvu za giza zilizoingia ndani yao kupitia marafiki, kimbia.
Mwachie huyo binti. Falme za kuzimu achia, falme wa kuzimu achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu, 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 nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Mapepo yaliyoingia kupitia marafiki, kupitia watu waliokutana nao, kwa jina la Yesu ondoka.
Popote pale popote pale ulipojificha, ewe pepo, ewe jini, na kutangazia kushindwa, na kutangazia kushindwa kwa jina la Yesu,
Ninavua ile agano baya, agano, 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 agano. Roho ya mauti inapigwa, inapigwa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia popote ulipokamata, achia ufahamu wao, achia uchumi wao, achia uzao wao, achia vipawa na karama zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
1, 2, 3, toka chia, toka chia, toka chia. Nataka hiyo pepo
Toka, achia, mwachie huyo mtu, mwachie huyo mtu wa Mungu, mwachie huyo mtu wa Mungu, achie ufahamu wake, achia vipawa vyake, achia uchumi wake, achia familia yake, achia ndoa yake, achia mafanikio yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kuwa yupo Yesu kwa maisha yake. 1, 2, 3, kimbia! Nguvu za giza, nguvu za giza, roho za giza kwenye maisha ya huyu mtoto, achia, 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 achia.
Damu ya Yesu Kristo ikapate kupita, damu ya Yesu
Agano waliomuingiza kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, naliteketeza kwa moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, achia.
kazi zote za adui, kazi zote za adui, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo yenye uweza, damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka ikamfungue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Pelekeni kule mkamwombee
Asante Yesu, Jina lako Bwana libarikiwe na kutukuzwa.
kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Leo na pokea sifa na heshima zote katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Toka! Achia binti, achia binti.
Asante Yesu Bwana unaweza. Achia, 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 achia ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni saa ya ukombozi wake, ni saa ya uzima wake. Na achilia moto, hayo majini yakimbie kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza ndani yako ninaumaliza, ninaumaliza.
Oh, asante Bwana. Jina lako Bwana,
Nguvu za giza, kimbia, achia maisha yake haraka
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
haraka. Kila tabia iliyoingia kupitia marafiki ninaiharibu leo, naiharibu leo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia fahamu kwa jina la Yesu,
1, 2, 3, kimbia, kimbia, achia binti haraka, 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 lazima afunguliwe haraka, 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 achia maisha yake haraka,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia ufahamu wake, achia popote ulipokamata pepo chini, kila aina ya roho za kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia popote ulipokamata, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza ndani ya maisha yako, ufalme wa giza ndani ya maisha yako, teketea kwa jina la Yesu,
Asante Yesu Kristo, jina lako Bwana,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
asante,
Kwa nini hamjatoka ndani ya huyu mtu?
asante kwa ajili
Kwa nini mpaka sasa hamjatoka? Kimbia, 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 achia haraka! Ewe joka wa kipepo, ewe joka wa kipepo, achia ndani yake.
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Nazungumza na wewe uliyekaa ndani yake,
Jina lako Bwana,
haujatoka ndani yake.
kwa jina
Wewe haujatoka ndani yake. 1, 2, 3, teketea kwa moto, kwa moto, roho za majini, hiyo ni majini ameweka ndani yake. Achia, achia, haraka, achia maisha yake. Lazima umalizike.
kwa jina la Yesu,
Kimbia, toka, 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 toka.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Ndio, ndio, lazima mwachie.
kwa
Weka mikono juu kila mmoja, mapepo yote. Weka mikono juu kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Kuna watu maisha yao yameharibiwa na marafiki waliotumwa na shetani kwenye maisha yao. Aliyekukutanisha na huyo rafiki ni shetani, ili maisha yako yaharibike. Rafiki uliyekuja na roho za giza kwa huyu mtoto ili kuharibu ustawi wake. 1, 2, 3, haya, kimbia, toka sasa. Sasa ninatangaza ukombozi, uzima, ustawi kwenye maisha yako. Natangaza ustawi kwenye maisha yako. Natangaza ustawi. Naongea na wewe pepo ndani ya huyu binti. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Wamemkamata asifanikiwe. 1, 2, 3, paza sauti, ondoka, kimbia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya leo, asante kwa kuniona, asante kwa kunipenda, asante kwa kunitunza.
asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya leo, asante kwa kuniona, asante kwa kunipenda, asante kwa
Ninaomba neema yako inifunike, initunze, initunze kuanzia sasa.
kuniomba neema kuanzia.
Endelea kuomba, nikemee.
Asante
Hili pepo limekaa kwenye maisha ya udada, kwenye maisha ya udada, kwenye maisha ya udada tangu akiwa mdogo.
Jina la Yesu.
Moja, mbili, hiyo roho na hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya giza iliyojengwa ndani yake,
Jina la Yesu.
na mtu anafanikiwa kupitia nyota ya huyu mtu. Toka! Ninalivunja ili agano. Lazima nyota yako iachiliwe. Kila uharibifu uliotengenezwa ndani yako ninaukemea. Roho za giza ninazikata. Ufalme wa giza, ufalme wa giza ndani yako usikukalie tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba wahudumu msimwamshe mtu kama hajafunguka. Kazi yenu ni kuhakikisha amefunguka. Kuna watu wamerudi huku hawajafunguka, mmewaamsha, mmewaamsha, hawajafunguka, mapepo hawajaondoka. Mkiwaacha waondoke hivi wataenda kuadhibiwa. Ewe pepo uliyejificha ndani ya mtu kwa siri, haujaondoka, nataka uondoke, nataka uondoke, nataka uondoke. Ndio kila ngome iliyo. Ukifunguliwa wewe, una msaada mkubwa kwenye familia yako. Ukifunguliwa wewe, familia yako imefanikiwa. Kuna roho inamwambia kimbia, ondoka huko kanisani. Moja, mbili, tatu. Nataka ufunguliwe wewe. Waliokukamata kichawi, walioshikilia maisha yako kichawi, wakuachilie sasa, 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 sasa. Ndio hizo kamba zinakatika kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye paji la uso. Naachilia moto, naachilia moto waliokamata maisha yako. Leo ni mwisho. Aliyekukalia kichawi, wahudumu msiamshe mtu. Na waona watu mliowaamsha huku ambao bado ufalme wa giza uko ndani yao. Toka, toka, nguvu za giza, toka. Zuia pale nyuma, kuna mtu atakimbia hapa. Ewe joka, kwa hiyo binti, ninakuamuru anza kutembea na uondoke. Joka, moja, mbili, tatu, tembea, ondoka, tembea, ondoka, tembea, ondoka, tembea, ondoka, tembea, ondoka, tembea, ondoka. Nenda kwa aliyekutuma, nenda kwa aliyekutuma, na msimtese tena. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Weka mikono yako hivi. Nguvu ambayo Mungu aliachilia ndani yako tangu ukiwa mtoto, nguvu ya Mungu ndani yake, Mungu aliachilia nguvu. Nikisema nguvu namaanisha utumishi. Shetani akahakikisha ameuharibu huo utumishi tangu mwanzo. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninarejesha hiyo nguvu sasa. Moja, mbili, tatu. Hiyo nguvu irejeshwe, nguvu ya kiroho iliyobeba mapinduzi makubwa, nguvu ya kiroho ninairejesha tena, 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 tena. Waliokuonea wasikuonee tena, wasikutese tena. Tangu leo maisha yako yampendeze Yesu, yampendeze Yesu, yampendeze Yesu. Kwa siku ya leo tuandae tena kwa siku ya kesho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mmoja aseme amen. Hebu kila mmoja mshukuru Mungu sekunde chache, mshukuru Mungu sekunde chache. Najua hujatoa sadaka, mshukuru Mungu sekunde chache.
Asante Bwana.
Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu.
Mwambie Baba asante. Shukuru Mungu.
Jina lako Bwana libarikiwe.
Ndio.